Sasa bro, vipi sasa mbona umefunga mlango?
Huko unataka nifanye?
Sasa wewe kwa nini umefunga mlango kuna unajua hali yako tunakaa wote wawili hapa nyumbani?
Haina cha ukataa. Sijui ukataa wawili. Nishasema hii nyumba inauzwa na una bahati. Ungekuta hapa hamna chochote, hapo umekuta watu wengine washakaa. Nimesema hii nyumba inafanyaje? Inauzwa.
Ah,
Wewe sichoelewa hapo nini?
sio. Nyumba hapa haiuzwi bwana. Wewe father katuachia hii nyumba tukae wote. Hapo wewe unasemaje unauza?
Yaani kama uelewi ndio shaka. Kwanza shamtafuta dalali hapa, nyumba inauzwa. Utake usitake, nyumba inafanyaje? Inauzwa.
Sasa nasemaje hapa nyumba haiuzwi.
Kaivyo. Au vipi?
Haiuzwi nyumba.
Unanibishia?
Haiuzwi nyumba.
Umekuwa kijana.
Ah, hapa nyumba haiuzwi bro.
Sasa hivi hawa
Wewe utauzaje nyumba father kaiacha? Kwani alikuachia wewe?
nakwambiaje, nyumba inauzwa, utake usitake. Kila mtu akatafuta maisha yake. Wewe unang'ang'ania ulisi, unakaa hapa, tafuta vya kwako.
Hakuna bwana. Nyumba hapa haiuzwi bwana.
Na ndio unataka kunipanda kichwani. Ndio nishasema sasa hivi. Nyumba inauzwa, utake usitake. Wewe nani unanibishabishia? Tafuta vya kwako. Unasubiri za nini? Ah, ushanichanganya kunichanganya sijui nini. Sasa sijui naongea yale.
Halo mwanangu, uko wapi? Ah, sasa unasikia jamaangu? Nilikuwa nakuomba mwanangu nije hapo, unajua mimi na matatizo fulani hivi blaza yangu, unaona? Kwa hiyo nilikuwa naomba kama vipi nije hapo ni nani tuongee hata unipatie ushauri tunafanyaje hapo. Basi naomba unisubiri hapo. Kama kawa.
Mwanangu umesema na matatizo, na matatizo gani?
Ah, unajua kaka mkubwa anataka kuuza ile nyumba pale nyumbani, na aliyakuwa kabisa, unajua yule mzee katuachia pale nyumba, afu akiuza ile nyumba, yani mimi sina ramani, sina pa kwenda rafiki yangu. Kwa hiyo ndo maana nimetoka huko nyumbani nimekuja hapa ili mradi unishauri, unaona, kwa sababu akiuza ile nyumba pale mimi sitakuwa sina pa kukaa, afu yule kweli anaonekana kichwa kimepinda kweli, anaweza akauza kiukweli.
Mm.
Kwa hiyo nimekuja unipatie hata ushauri, sijui nifanyeje.
Kakako anataka auze ile nyumba, si baba yenu aliwaachia urithi wote wawili?
Eh, ni kweli alituachia wawili, sema yani sijui ameshikwa na tamaa, unaona. Yeye mimi nahisi tamaa zimemshika ndio maana anataka kuuza hadi ile nyumba.
Sasa wewe kwa nini usiende polisi ukaripoti?
Ah, unajua yule pale ni ndugu yangu, unaona. Alafu mimi nikisema niende polisi kuripoti, inamaanisha kwamba yule watamweka ndani, na yule pale ndo anafanya maelekezo yote hata ya kula pale nyumbani. Kwa hiyo nahofia naweza nikamweka ndani nikaenda kumshtaki, wakimkamata mimi nitakuwa nakula wapi? Unaona? Kwa sababu yeye ndo amebaki kichwa cha familia na anihudumia mimi pale. Sasa ukimweka tena ndani itakuwa ni kipengele ndugu yangu, unaona?
Mm.
Da, umechukua uamuzi gani sasa?
Ah, unajua yani mpaka sasa hivi hapa ninavyokuambia nimeshaongea hadi nimechoka. Yani bro anielewi kabisa yani. No, mimi naona kabisa nakuelekea anaenda kuiuza ile nyumba. Alafu sina hata pa kukaa.
Sema kuna jamaa anaweza akakusaidia kama una muda tuondoke.
Muda ninao, nakuswaje muda? Kama vipi?
Tuondoke.
Lakini una uhakika atanisaidia?
Eh, na uhakika atakusaidia.
Basi.